Ndege ya abiria yapata ajali baada ya kushambuliwa. Siku ya tarehe 25 Disemba ya mwaka 2024, ndege aina ya Embraer imepata ajali na kusababisha vifo vya watu 38. Ndege hiyo iliyokuwa ikitokea Baku nchini Azerbaijan kuelekea Grozny nchini Urusi, ambapo ndege hiyo ilikuwa imeelekezwa kutokea eneo ambalo hivi karibuni Moscow imetumia ulinzi wa anga dhidi ya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine, ambazo imesemekana kuwa ndege hiyo ilidunguliwa na ulinzi wa anga wa Urusi. Ajali hiyo ilitokea siku ya Krismasi ambapo watu 38 walipoteza maisha kati ya watu 67 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo. Hii ni baada ya ndege hiyo kudunguliwa na kugonga ardhi katika mji wa Aktau huko Kazakhstan, ikijaribu kutua kwa dharura takriban maili 1.8 kuelekea Aktau, lakini badala yake iligonga ardhi na kugawanyika vipande viwili. Uchunguzi kuhusu ajali hiyo ulifanyika na kubaini kuwa ndege hiyo ilipigwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi ujulikanao kama Pantsir-S na mawasiliano yake yalimezwa na mifumo ya kivita ya kielektroniki kwenye njia ya kuingilia Grozny. Msemaji wa Rais Vladimir Putin, Dmitry Peskov, alisema uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali hiyo unaendelea. Itakuwa sio sahihi kutoa dhana yoyote kabla ya uchunguzi kufikiria hitimisho, na kwa hakika hatuwezi kufanya na hakuna mtu anayepaswa kufanya, bali uchunguzi ndio utakaoamua. Hayo ni maneno aliyosema msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov katika mkutano wake wa kila siku. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, usiache kufuatilia chaneli hii unapokuwa unapokea taarifa zetu. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupokea taarifa zetu za kimataifa, kitaifa na habari za michezo. Karibu sana.